Wakazi wa Magogoni, Kauma, kaunti ya Kilifi wana kila la kutabasamu baada ya mradi wa maji kuanzishwa eneo hilo na kuwapumzisha mzigo mzito wa kutafuta maji safi ya matumizi nyumbani. Wakazi hao ambao wameahidiwa maji hayo majumbani kwao siku za usoni wamesema mwekezaji mwenye asili ya Kichina amewafaa pakubwa licha ya juhudi zake za kutafuta madini ya manganese katika eneo hilo.
Twashukuru sana mradi ambao umeletwa hapa. Mimi ni mzee mmojawapo katika hii kijiji. Watu wangu wameteseka sana, muda mwingi hatupati maji. Wengine kina mama walikuwa teseka, hata kuoga kwenye ilikuwa shida. Kwa hivyo twashukuru kwa muda huu mradi ambao umeletwa hapa. Mimi natoa shukrani sana. Nataka Mungu ajalize tena hata kama miradi mingine iletwe hapa hapa, kwa sababu tulikuwa twapata shida. Twatoka hapa tulipo hapa kwenye saiti hii ya Magogoni twenda kufata maji karibu mita 500. Ndoo moja kule twauziwa shilingi 100. Maji ya chumvi hapa mtoni hainywiki tena, hata makumba yanakufa. Kwa hivyo twaomba, twashukuru Mwenyezi Mungu ameleta baraka katika sehemu ya Magogoni. Naomba Mwenyezi Mungu amjalize hata yeye ambaye alileta hapa.
Wakazi hao wamesema wamekuwa wakiteseka sana, kwani mtungi wa lita 50 wamekuwa wakiununua shilingi 270.
Tunashukuru kwa huu mradi kuja. Tuliteseka na maji miaka mingi, tulikuwa tukitaka maji fresh tunaenda kule juu msikitini tunafata maji, lakini saa hii tunashukuru vile mradi umekuja karibu, tutapata maji bure, hatulipi. Tunashukuru na tunawaombea pia kwenye walipunguza, Mungu awazidishie. Hata kama kuna vyengine pia wanatutengezea pia tutashukuru. Mungu awabariki kwa kutoka huko kwao wakachagua hii sehemu yetu. Tunashukuru tu hivyo. Tunatoka wengine tunatoka sehemu mbalimbali, na kwenye tunapata maji ni kule msikitini kwenye mmetoka. Sasa kutoka hapa kuenda kule huwezi enda trip mbili ama tatu, ni hiyo tu, unaenda mtungi mmoja ulete kwa nyumba hivyo. Huo mtungi mmoja mnatumia kuoga, kupika, sana sana watu kufua ama kuoga tunatumia maji ya mto hapo chini.
Wakazi wanashukuru kampuni husika kwa juhudi zake na kuitaka kuwapa wakazi ajira na pia kujihusisha na masuala mengine ya kukuza jamii.
Asanteni sana kwa kutuwekea maji hapa, tunasikia raha na haya maji yenye mmetuwekea hapa. Tulikuwa kwa zamani tunateseka na maji, maji tunatumia ya chumvi, tukitaka ya kunywa tunachota huko mbali, mtungi mmoja hatutosheki, tukitaka pikipiki ni 270. Kwa hivyo tunasema asante.
Sisi twashukuru Bwana Mwaringa kuleta miradi hapa ya kikazi, si ndio? Vijana wetu, hata mimi kazi naifanya sana kule kori kule kwa Kazungu kule, umesikia? Na karibu miaka 10 sijaona mafanikio, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu napata riziki. Kwa hivyo twamuomba vijana wetu wapate ujira hapa katika saiti hii. Wale ambao wanajua kuendesha matinga, wale ambao hawajui hata kutoa matope kwenye mashimo hawawezi, tupate kazi jameni. Twaomba watoto wetu na ndugu zangu wapate kazi. Langu ni hilo, ni Bwana Deri huyu mkazi wa hapa.
Mfanyikazi wa kampuni hiyo pamoja na naibu chifu wa Magogoni Mkoka Kahindi wamesema wakazi watapokezwa ajira ili waweze kujitegemea na kujinasua kifedha.
Mimi ni kama msimamizi hapa kwa hii yard, na nawaahidi watu wa huku Magogoni wasiwe na wasiwasi. Huu mradi umekuja kwa manufaa yenu na mtafaidika. Vijana mtapata kazi, wanawake kwa wanaume. Sisi hatuchagui, hatubagui. Bora ukija hapo ufanye kazi tu kwa bidii, na tunataka tuondoshe hii shida ya huku Magogoni, kwa sababu Magogoni watu wameteseka kwa muda mrefu, na sasa hii mjisikie uhuru. Mradi umekuja kuwafaidi watu wa Magogoni.
We are very happy. The community is very happy, has received free water following the drought and famine which is affecting the community. At the same time, it has promised to employ the locals to access job opportunity, of which from their earnings will help them to assist in education.
Kampuni hiyo inatarajiwa kuhudumu kwa miaka 10 ijayo.
Thank you.